Hello guys, hello to all my good friends, those who are watching me. Have you subscribed? Mimi niliwaambia nitakuwa nawakumbusha kila siku subscribe to Nelly TV. Okay, today is Saturday. I know SDS leo ni siku yenu. Mbarikiwe sana mnapoenda kumwabudu Mungu. And so my people, on other side, let me say asanteni sana kwa wote ambao wamesubscribe. Asanteni na Mungu awabariki na awafungulie njia zenu zote. Yaani ambao unatamani kwa maisha yako, wacha Mungu akaweze kukutendea. And so nilikuwa nawaambia hii story ya Miriam kukidnapiwa. Guys, mimi nilisikia mtu akisema mahali Mungu husaidia yule ambaye amejisaidia. Na nimekuja kuona kweli ni it is true. Ni ukweli. Mungu anaisaidia yule ambaye amejisaidia. As in, kwa mfano, huwezi ona simba ndo huyo anakuja kukumaliza na wewe umekaa tu umetulia. Wewe unaona simba ndo huyo, wewe umekaa tu umetulia. Hauwezi kimbia. Hauwezi. Baadaye simba itakuja ikupate ikukule. On other side, kwa makanisa, tukienda upande wa religion ama kanisa huko kama Wakristo, huwezi kaa tu pale unashinda ukisema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Na wewe hata hakuna siku unaomba. Hakuna hata siku unaambianga Mungu asante kwa siku ya leo. Hakuna siku unaambianga Mungu asante kwa kunipa uhai. Wewe uko tu, hujui kuomba, hujui anything, uko tu, uko tu maziwa lala. Mungu atakusaidiaje kama hujajisaidia kwa maombi? Lazima uombe ndio Mungu akuja akusaidie kwa kujibu maombi yako. Now, this is the story. Nataka muelewe mbona nasema Mungu husaidia yule ambaye amejisaidia. Now back to Miriam. Niliwaambia that boy, ndugu ya boyfriend wa Miriam ambaye alikuwa mwambia ako USA anakuja Kenya. Na huyu ndugu yake yeye ndiye alitumwa amiti Miriam. Niliwaambia Miriam alimchukua akampeleka kwa nyumba yake. Akampea pale ma presents. Na niliwaambia mimi nilishuku na nikajua hizo presents, eh? Hizo presents sio mpya. Eti viatu na laptop sio mpya. Imagine zilikuwa zimevaliwa. Wakati Miriam alianza kuangalia, alianza kukagua, akapata zilishavaliwa. Yes, ni viatu za madems, high heels na rubbers. Zilikuwa zimevaliwa na ni za madem. Hey. Wakati imagine huyu boyfriend wa Miriam anaongea na ndugu yake na ako na Miriam, hawezi ongea na Miriam, anaongea na ndugu yake. So Miriam alitaka kuongea na boyfriend. Huyu ndugu ya boyfriend akampa simu. Wakati alimpa simu, Miriam akaanza kuongea na huyo real boyfriend wake, na huyu brother boyfriend alikuwa na simu nyingine mulika mwizi katululu. So Miriam alikuwa anaongea kwa simu yake. Huyu boy alimpea simu aongee na boyfriend wake, and then huyu ndugu ya boyfriend anaongea na simu, akatoa simu kadogo akaanza kuongea nako. So Miriam aliwacha kufanya nini? Kuconcentrate na kuongea na huyu boyfriend wake, akaconcentrate kwanza kusikiza yenye ndugu ya boyfriend anaongea. Sijui mnanielewa? Huyu boyfriend wa Miriam alikuwa anaongea na ndugu yake, na Miriam akainsist, wacha niongee na yeye. Huyu ndugu ya boyfriend wa Miriam akampa Miriam simu. Hii simu ni ya ndugu ya boyfriend wa Miriam. So vile Miriam alikuwa anaanza kuongea, huyu ndugu ya boyfriend wa Miriam akatoa simu akaanza kuongea nayo. Baadaye Alitoka na ako kasimu kadogo nje. Kulikuwa na mawasiliano, walikuwa wanaongea na mtu. So baadaye alitoka nje. Hope umenielewa mpaka hapo. Huyu ndugu ya boyfriend wa Miriam alimaliza akatoka nje na simu akiongea na mtu. Then Miriam akabaki na simu ya huyu ndugu wa boyfriend kama anaongea na boyfriend. Okay? So walikuwa pale ndani na Junior. Kuna kijana fulani anaitwa Junior. Hope wenye mnafuatilia True K TV mnajua watu wenye naongelea. Kama hujui Miriam, Miriam alikuwa kwa True K TV, alikuwa anamfanyia kazi. Kama ni Junior, wale ambao walikuwa umeingia Illuminati, Director J na Pastor Nancy wakawaokoa. So walimaliza vile huyu ndugu ya boyfriend alitoka nje, walimaliza wakafunga nini? Mlango. Walimaliza wakafunga mlango na ndani. Wakabaki na simu ya ndugu ya boyfriend wa Miriam. Kidogo kidogo wakasema nini? Wacha tuangalie ni nini wanaongea ndani ya simu. Okay? Kumbe wako mission, kijana ako mission, imagine. Kijana amekuja kukidnap nani? Miriam. Boyfriend wa Miriam anaambia ndugu yake, make sure hiyo mission mmekamilisha. Nataka mkidnap, mupeleke kwa forest fulani, mumutoe viungo za mwili. Imagine, eh? Mumutoe viungo za mwili. The moment mtamaliza, mimi nitachukua ndege nikuje kuchukua. Na imagine huyu boyfriend wa Miriam alimdanganya ako Kenya, kumbe hata hayuko Kenya. Alimdanganya mamake amekufa, ati ndugu ya boyfriend alimdanganya mamake amekufa, so ni emergency. Kumbe boyfriend wa Miriam bado ako wapi? USA. Imagine how people are so wicked. Imagine vile watu wanapima watu akili. Mtu ako USA ametumanisha ndugu yake akuja kidnap huyu Miriam, waende wamtoe viungo za mwili. Now it seems huyu boyfriend wa Miriam, hiyo ndio kazi yake. Huyu ndugu yake wanakidnap wasichana huku, wanawapeleka kwa forest, wanawatoa viungo za mwili, wakisha pack, ndugu yake anatoka USA anazikujia. Hiyo ni ndio biashara, imagine. Ndio biashara. Na wacha tukuje penye tunasema Mungu husaidia yule ambaye amejisaidia. Wakati ambapo Miriam walipata zile messages kwa simu na wakajifungia ndani ya nyumba. Na huyu ndugu ya boyfriend wa Miriam alikuwa ametoka nje. Baadaye kule nje alikuja akaweka mawe nje ya mlango. Wakati walikuwa na push mlango haikuwa inafunguka iende nje. Yaani ile mlango yenye unafungua inakuja out. Si ati ile ya kufungua ikiingia ndani. No, inakuja. Walifungua, si ukitaka kutoka kwa nyumba unafungua mlango inaenda. Hivyo. So vile walikuwa wanafungua, kumbe huyu ndugu ya boyfriend ya Miriam alikuwa ameweka jiwe kwa mlango. Na akafunga na hii, akafunga na nje. Na akaenda. Kumbe walikuwa na kagari. Hey. Kumbe alikuwa na gari na watu kwa gari. So yeye alikuja na niko 100% sure alitoka ndani ya hiyo gari na akakuja kumeet Miriam. Na akaleta Miriam akamleta kwa nyumba. So Miriam na Junior na cameraman wakajifungia ndani. Na wameona messages. Wakaanza kutafuta ofisa, wakacall ofisa, wakacall vijana wa Kito. Imagine jamaa Miriam wanajua tu vizuri wanakuja kukidnapiwa, anakuja kukidnapiwa. And the main target was Miriam. Anajua vizuri kabisa. My people, do you know what? Huyu kijana alimaliza akarudi. Wamejifungia ndani.
Still sijui shetani anafanyanga aje watu akili. Still wanaenda kumfungulia mlango. Na wakati walipomfungulia ile mlango tu hivi, kijana wa watu walikuwa wameendea dawa. Kijana wa watu walikuwa wameendea chemical. Vile walifungua tu mlango, Junior alienda akafungua mlango hivi. Mara hiyo hiyo chemical akawekewa, akaenda chini, Miriam akawekewa chemical chini, cameraman chini, wote wakakuwa flat chini, wote chini. Jamaa akachukua simu akaanza kupiga, yes, akafurahi, mission iko accomplished. Kujeni, kujeni haraka na gari, kujeni haraka na gari. Leta, fikisha gari kwa gate. Kuja mnisaidie kubeba. Sawa wanabeba Miriam. Ni mzito, kujeni mnisaidie kubeba. Then guy akataja msichana alikuwa kwa hiyo group, akataja jina Cheryl. Kujeni Cheryl, kujeni mnisaidie kubeba. Sijui tutafanyaje hao wengine, wengi hao cameraman na huyu kijana wameenda chini. Na sisi tulikuwa tunataka Miriam. Sasa sijui tutafanyaje, na ni kama wamejua siri. Unaona? Na kama wamejua siri. So target ilikuwa Miriam. So walikuja wakabeba Miriam. Wakasema hao wengine wataenda nao msituni wawache kule. Wawache kule, waende na chukue Miriam waende naye. Kwa sababu hiyo ndio target yao. Just imagine. Yaani Mungu amekusaidia hata mwenyewe uji protect. Wangejiprotect tu na kufunga hiyo mlango hata na ndani, wafunge na kufuli na wasifungue, waite maaskari hadi wakuje. But walienda wakafungua mlango jameni. Hii mambo ya kufungua fungua mlango. Imekuwa kwa senior day fungua fungua mlango tu. Kufungua fungua mlango tu. Imagine. Na hivyo ndio walikidnapiwa. Just imagine. Trusting someone. Trusting someone. Wamepata message, wamejua kile kiko ndani, wamejifungia kwa nyumba, wao wenyewe ndio hao wanaenda kufungua tena mlango. Imagine. Na Mungu alikuwa ameshawasaidia kitambo kujifungia ndani ya ile nyumba. Already walikuwa wamesaidika kwa kujifungia ndani ya ile nyumba na kuweka kufuli kwa mlango. Sijui kitu iliingia kijana wa watu akaenda kufungua mlango na hivyo ndivyo walikidnapiwa. Imagine. Hivyo tu. Simple as that. Let us not trust people. Hata huwa wanasema kule kwa Senior Dave huwa tuko na slogan inasema don't trust anyone, even your shadow. Please my people, sahi Kenya ni kubaya. Vijana wataki kujituma, vijana wataki kutoka jasho, wanataka pesa ya haraka. Wametaka pesa ya haraka na hivyo ndio wanaanza kukidnap watu wakiwatoa viungo wakienda kuuza pesa za haraka, pesa za Illuminati. Hawataki hata kwenda mjengo, wanataka vitu zenye ziko free. Guys, wherever you are, wherever you are, wherever you go, jiulize kwanza, penye naenda hapa pako safe? Na huyu mwenye naenda kumeet ni nani? Ni nani? Saa hii watu wanabeba vifo za watu kwa masimu. Unatembea na rafiki, kumbe rafiki anaenda kuua. Utamalizwa kabla siku yako kufa ifike, imagine. Oh, my people. Jaribu kujizuia na maovu mwenyewe. Jipende kwanza. Penda maisha yako kwanza. Don't risk your life, my people. Na tukifanya hivyo, at least tutakuwa safe. Hata before maskari wa to protect. Let us protect our lives first. Yes. Na hiyo ndio itakuwa tu kitu ya maana. So my people, bye bye. Stay tuned as you subscribe to my channel.